Chama cha madaktari, niwaambie tu changamoto tulionao kubwa ni ajira kwa madaktari, kwa sababu kwa mfano wanafunzi waliomaliza udaktari nchi hii ambao wako kwenye internship kwa sasa hivi wako 1470. Tunategemea mwezi wa 10 wanaingia kwenye soko la ajira, na ambao wamemaliza mwaka wa 5 juzi wako 1500 wanaingia kwenye internship, baada ya mwaka nao wanaingia kwenye ajira. Kuna waliomaliza mwaka jana walikuwa 1300 ambao wanatoka na vyuo vyetu, lakini vyuo vingine vya nje. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia production ya madaktari imeongezeka, imekuwa kubwa, lakini issue imekuwa ni absorption, yani kuweza kuabsorb sasa kuingia kwenye kazi. Serikali anakwambia okay, tukipata nafasi tutaajiri, si ndio? Lakini nafasi pia hazipatikani kirahisi. Kwenye private facility pia hawezi kuabsorb wote. Kwa hiyo nafikiri ni fursa kwetu madaktari tuweze kujiunga ikibidi katika makundi yetu, tuweze twende NMB na MSF tuchukue funds ili tuweze kuwekeza katika taaluma yetu, ili tuweze kuaddress issue ya ajira, lakini pia tuweze kuwasaidia wananchi, kwa sababu unapokuwa na hospitali kama hii katika maeneo ya watu wanapata huduma sehemu ambayo ni karibu na inawasaidia pia wananchi. Kwa hiyo niwashukuru sana.